Dokta, kuna mafaili ya wagonjwa watatu.
Mhm.
Kwa hiyo nimeshindwa kuwa discharge, kwa hiyo kila mtu ana matatizo nyumbani. Kwa hiyo wanahitaji kuondoka.
Okay.
Ningeomba uyapitie.
Na wale wengine ambao niliwa discharge asubuhi wamekwenda? Okay, ngoja niyapitie. Wagonjwa wengine wabishi kweli kweli. Sasa nesi, mi nafikiri kwa matatizo haya wanaweza kutumia dawa tu wakiwa nyumbani.
Bei.
Uende wa discharge and then wasisitize wapate dawa ambazo nimewaandikia waendelee kutumia huko nyumbani.
Ndio.
Okay?
Ndio. Asante dokta.
Okay.
Poa, sukuma kete hiyo chapu. Cheza hiyo chapu. Wewe gonga. Chap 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 bwana. Ile pale pale. Chap chap.
Kula hiyo.
Tulia nyie, tulieni, najua yenu.
Mpaka
Haya, sukuma kete. Sukuma kete. Hiyo.
mwanangu unapigwa sasa, unaona?
Poa. Peleka hivi. Chap chap.
Acha niwaulie
Nakuoa leo, nakuoa leo kama sio. Hapa. Mbale mdogo wangu.
We.
Mara moja moja kutoka sio mbaya.
Mimi nimefurahi.
Kweli? Unaonaje mazingira?
Mazingira mazuri nimeyapenda maana yametulia.
Kunywa kunywa mdogo wangu.
Unajua nini kaka? Niambia kama Kagodi amekuja.
Ya, amekuja leo saa 11.
Saa 11 leo.
Leo.
Sasa mbona hajafika nyumbani?
Nadhani atakuwa amechoka sana. Sababu unajua mambo ya safari.
Maki sasa tutamsubiri wake na atakuwa amekuwa maana yenyewe mnakuwa usiku na mchana.
Kama wewe. Sio, umependeza sana.
Si unajua kupendeza kawaida yangu. Hivi wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Mdogo wangu, hilo nalo kuuliza.
Ah, maana kila siku unapunguza miaka.
Hebu acha masiara basi.
Umri umeshaenda, fanya uoe.
Sasa mimi naona tuende nyumbani.
Nyumbani.
Nakuoa leo, nakuoa. Tafuta njia, ingia kingi faster.
Poa, sukuma mwanangu. Chap chap mwanangu.
Tulia wewe,
Poa, gonga hiyo chap.
mambo haya sasa.
Peleka, yes yes.
Mambo haya sasa.
Sukuma kete, sukuma kete baba nzuri.
Ah, tulia.
Tulia uliwe wewe. Heshima kijana,
Acha.
Tunafundishia
Acha uoga mwanangu, watu wanacheza hapo.
za moto nini?
Ako sukuma ile. Ah, hamna. Sukuma ile baba.
Ongea. Mwambie pasta. Oh, pasta. Sio unaiga mwanangu wewe vipi?
Mama, Johnson ana kansa ya utumbo. Tutafanyaje ili aweze kupona?
Mwanangu, usilie, utamkosesha mgonjwa amani.
Na pia kaka wangu hatuna mawasiliano naye tangu alivyoenda mjini.
Mwanangu, kumbuka ni ugumu wa maisha.
Hapana mama, ugumu wa maisha kila siku mpaka mtu anasahau familia yake.
Usilie. Na pia
Hivyo juu kama na familia huko ameiacha.
hapana, kumbuka kwamba ugumu wa maisha pia huko nje, utafutaji pia una mambo mengi. Inawezekana labda hata huko hata amerogwa, hata ametekwa. Huwezi elewa mambo ya dunia mwanangu.
Lakini mama, mimi naona sio muda wa kumzungumzia Wandwe hapa. Yuko mbali. Tungefanya linalowezekana tumsaidie huyu mgonjwa hapa. Kila yeye ndo kila kitu sasa hivi kwenye familia yetu hapa. Na hali yake imekuwa mbaya hivi. Tunapomwongelea Wandwe, mtu ambaye hatujui tutamuona lini, naona kama tunahangaika. Tuangalie namna gani ya kumsaidia huyu, tutafute hata msaada kwa majirani zetu hapa. Sasa tutafanyaje ndugu zangu? Kila siku Wandwe Wandwe. Tangu ameondoka Wandwe hata simu tu hajawahi kutupigia. Na ni mtu ameenda kufanya kazi. Kwa nini huyo ndo asababisha hata sisi tunaumwa hapa? Simu muache. Tayari ana maisha yake na sisi tuna kwetu hapa. Acheni kumwongelea mambo ya Wandwe hapa, huyu mtu anazidi kuwa na hali mbaya.
Yaani mama leo mpaka ukifly hapa mimi nitafanya. Mimi nigonge au unagonga wewe?
Odi. Odi.
Karibu. Afu mama wewe ni mtu wa wifi.
Eh, wow. Wow.
Yaani wifi yangu umependeza sio kama ule kuja kijijini kwetu.
Nani wifi yako? Wifi yako nani?
Sio hapo baba, angalau mabadiliko. Umekuwa mrefu na mimi siku nikija hapa nitakuwa nakuzidi.
Wewe hapo. Mimi na wewe una hadhi ya kuwa wifi yangu. Hebu niangalie kuanzia juu mpaka chini. Kama nafaa kuwa wifi yako. Eti wifi. Mnakurupukia tu watu. Wao nini? Wewe unaweza kuwa mamangu wewe? Sina mama kama wewe.
Mwanangu, kweli unijui mwanangu kabisa.
Kwanza mnanipotezea muda. Mna shida gani?
Una shida na Wandwe.
Wandwe. Kaeni hapo msubirie mpaka muda utakaporudi.
Ah, wifi. Lakini wifi kumbuka ulikuja wifi yangu.
Niache! Wifi yako nani? Na hiyo mwanzo na mwisho kuniita mimi wifi yako.
Lakini wewe si wifi yetu kabisa, wifi hapa ni
Sikiliza. Kome. Na iwe mwanzo na mwisho kuniita hilo jina la wifi. Sina wifi kama nyie.
Basi tusaidie maji ya kunywa kidogo wifi yangu.
Sina maji ya kuwapa nyie.
Maji ya kunywa.
Subiri. Sikilizeni. Sina maji ya kuwapa watu kama nyie. Cha kufanya mtarudi kwenda kunywa kijijini kwenu.
Sasa mama hapo inakuwaje? Mbona wifi amebadilika kiasi?
Tukae tu tumsubirie mwanangu.
Tutakaa wapi sasa hebu angalia mazingira.
Tukae tu hapa tumsubirie. Afadhali Wandwe amekuja.
Wow,
Bwana nikafurahi Wandwe amekuja.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Kwema.
Kwema angalau umekuja.
Ah, mbona mko hapa?
Mwanangu, mke wako ametukana kabisa. Yaani leo hatujui kabisa. Kwanza asubuhi tuko hapa.
Okay, nisubiri mara moja niingie ndani. Mara moja.
Kaka tungeenda wote mwangi tumekaa hapa muda mrefu afu lazima turudi.
Ah, msubirie tu naingia ndani mara moja nakuja na wachukua.
Kwa unakuja na wifi? Mama hapa alipo. Amebaki kwa wifi. Sasa tunaingia huko. Yaani hapo mama ameenda.
Wife. Kwa nini mama na mdogo wangu wamefika tu hapa wamewaacha hapa nje?
Kwa mimi nilikuwa mpumbavu kutokuwaingiza ndani. Mamako kafika hapa anaanza kunitukana mimi. Ananiambia wewe sio mwanamke, hufai kuishi na mwanangu. Bora uondoke. Kwa sababu mamako kanitukana, yani kanitukana kanivua nguo zote. Sasa nahitaji jibu moja, mimi na mamako nani mwenye thamani? Nani mwenye kuishi humu ndani?
Cool down my wife, cool down. Sio na wasiwasi, yataisha. Mama.
Mwanangu.
Lakini kaka, hamna kilichotendeka
Mwanangu.
Mama, mimi nafikiri hii ni familia yangu, ni mke wangu.
Wandwe.
Mimi nafikiri nyinyi kuja hapa isiwe ni mwanzo wa kuvunja.
Ndivyo leo unavyoongea kweli Wandwe mwanangu.
Mama yangu, mimi naomba tu muende.
Mtoto wangu kabisa wa kuzaa, ndivyo unavyoongea.
Naomba muende.
Lakini kaka,
Kumbuka Wandwe mwanangu.
Hapana, hebu nyanyukeni bwana. Nyanyukeni, mtaniharibia ndoa, mtanivunjia ndoa.
Wandwe mwanangu, leo kabisa unatukana watu kweli.
Mama nenda. Mama, naogopa kukugusa, naomba uende mama.
Kumbuka nilivyokusomesha mwanangu.
Nenda tu.
Wandwe. Kumbuka hata wadogo zako umeacha kule wanatabika. Mmoja ni unajua ni mlemavu.
Mama, ngoje nije. Ngoje nije. Na hamtaki kuondoka? Ngoje nije.
Jamani, jamani mwanangu Wandwe amebadilika.
Nendeni.
Lakini
Mnang'ang'ania kwa watu kwenu, si mwende?
Jamani hata nauli tu. Mtu hurumia hata nauli tu.
Nauli yenyewe mnatusaidia kutafuta? Eh? Ulituletea kitu kitega uchumi kipi?
Nimesema msiondoke. Muondoke. Mnawezaje kufanya vitu vya ajabu namna hii? Mngechelewa hata mimi ningewazaa. Mweze kuniharibia ndoa yangu hivi hivi kizembezembe tu.
Basi mume wangu ameenda jamani. Tunanipenda eh?
Mimi kwako sina neno.
Nimefurahi.
Jamani. Okay.
Twende basi bank. Au na mimi nianze jana.
Ah! Unanitisha.
Au anarudi.
Hawezi rudi. Sirudi tena, nitaona.
Nipo hapa na machungwa yale mlioacha ndani ndo natoka kula.
Tunaendelea. Siwezi sema.
Za mjini huko.
Mwanangu.
Mbona?
Yaliyotupata ni makubwa.
Kwa nini mama hamkumkuta wani?
Yaani kaka Wandwe ametufukuza kwake bila hata ya huruma.
Amefanyaje?
Hawezi amini tumelala nje usiku mzima na tumetembea kutoka mjini mpaka hapa kwa miguu. Sina hamu tena na yeye.
Yaani wewe umefukuza nyumbani kwake mama?
Mwanangu acha. Sikuweza kutegemea mwanangu ataanza kufanya haya.
Yaani kweli Wandwe ni wako ni wakufukuza vile kweli?
Hayo ndiyo yaliyotukuta mwanangu.
Siamini kama kaka Wandwe angeweza kutufanyia hivi mama. Kwani sioni thamani tena ya kuishi.
Usiseme hivyo kakaangu. Haya ni maisha tu. Na mimi nipo siku utapona. Sawa?
Usiseme hivi dadangu. Naumia sana. Maisha yetu kama unavyoona.
Nakuomba tu mdogo wangu usilie. Wandwe anajua kabisa hata mimi ameacha hali yangu sio nzuri kabisa. Alafu leo anamfukuza mama nyumbani kwake kama mbwa kweli. Tuyaache, tumwachie Mungu. Kwa hiyo baada ya baba aliuza nyumba na alikuwa na baskeli vile vile, na yeye nasikia aliuza ili kaka Wandwe aende shuleni, sawa. Lakini sasa mimi naona alichokusudia baba sio anachokifanya Wandwe. Tulia basi kwanza mdogo wangu. Kwa hiyo umeona, tulia kwanza mdogo wangu, tulia mdogo wangu. Haya ni mambo madogo madogo. Nakwambia tu utapona mdogo wangu.
Wewe jikaze. Mama! Mama!
Hey. Kuna nini?
Johnson. Johnson. Mwanangu Johnson. Johnson. Johnson mwanangu. Mwanangu Johnson. Johnson. Johnson mwanangu amekufa. Mwanangu amekufa Johnson. Johnson. Mwanangu. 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 Mwanangu Johnson. Johnson.
Mke wangu, njoo tunywe chai pamoja basi. Acha nini? Sijisikii kunywa supu, rudisha tu. Leo mimi natengewa chai na nafanya kazi. Fatu! Fatu! Njoo mara moja. Niandalie maji ya kukoga, nikoge ili niweze kwenda kazi.
We Fatuma. Yaani wewe toka umekuja ndio umekuwa kumfulia mume wangu eti? Yaani unamfulia mpaka nguo za ndani hizo.
Yeye ndo kaniambia nimfulie.
Ndo akakwambia ufue. Sasa sikiliza nikwambie. Hizo kazi mume wangu atazifanya. Kwa sasa hivi sitaki mfanya kazi.
Nisamee mama, nisamee.
Nikusamee? Sikiliza, sina mtoto wa kike kama wewe na sijawahi kuzaa.
Nisamee.
Naomba kachukua cha kwako uondoke.
Hapana, nisamee.
Fanya haraka, nenda bwana. Na ufanye haraka humo ndani. Na nikwambia toka. Toka. Ah! Nenda zako. Na mizigo yako utaikuta huko. Ondoa uchafu hapa. Sitaki, sina mtoto kama wewe. Mama nisamee, nikusamee ndio nini? Tena sitaki upuzi wa ajabu kama huo. Na ole wako nikuone tena unarudi huko. Toka kamekuja kana kielele. Kaone jinsi kalivyo.
Kuna raha yake, lakini ikumbukwe na karaha. Jamani, kupenda kupenda, la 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 la, jamani, kupenda huku, la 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 la, jamani, kupenda kupenda.
Na utapenda sana. Mpaka sasa hujamaliza kuosha vyombo.
Bado naendelea, nimeanza muda sio mrefu.
Sikiliza. Osha vyombo haraka. Alafu kuna kazi ndani zinakusubiri. Kitu kingine nikwambia. Usisahau kunifulia zile nguo zangu. Nenda zangu saluni, tutaonana baadaye.
Aya, mke wangu, wahi kurudi.
Wewe kurudi? Wewe ukiwa kama nani? Eh? Sikiliza nikwambie, narudi kwa muda ninaotaka, sio unipangie wewe. Unasikia?
Lakini jamani, wewe si mke wangu.
Lakini jamani wewe si mke wangu tena ni mke wangu.
Jamani ya walimwengu, jamani. Mfanya nisije nikakumbwe.
Itatu.
Oh, mgeni.
Vipi mheshimiwa?
Salama sana za kwako.
Habari za hapa nyumbani?
Za hapa nyumbani ni nzuri sana.
Kwema lakini.
Kwema, karibu.
Asante.
Leta kiti. Karibu sana bwana.
Asante sana mheshimiwa.
Na nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu kule ni safi tu, habari ziko safi.
Uko safi. Naona upo bwana.
Nipo.
Sawa sawa. Na
Nilikuwa niko pale nyumbani kwangu, nilikuwa nafanya fanya kidogo usafi.
sawa sawa.
Ghafla mdogo wako akaja.
Ya, nilimtuma mimi.
Akasema Isanzu anakuita. Sasa nimekuja mheshimiwa.
Ni kweli mimi ndo nimekuita. Kama unavyojua hapa nyumbani nimebaki mimi, huyu mdogo wangu na mama. Lakini mama hali yake imekuwa mbaya sana.
Hadi imebadilika tena.
Imebadilika. Na mimi sina kitu chochote, sina hata shilingi 100. Nitamsaidiaje mama? Sasa kwa haraka haraka nimeona msaada wangu ni wewe. Nakuomba sana nisaidie. Nikuuzie hiki kibaskeli changu. Nipe pesa yote ulionao, mimi nitachukua hata 1000 ili nimsaidie mamangu.
Isanzu, umeamua kuuza baisikeli?
Nitafanyaje?
Ila ni sawa, kwa sababu anasema cha kwako ndio kinakuokoa.
Ni kweli chako kikusaidie. Ni kweli.
Mimi juzi niliuza mali zangu kwa ajili ya kujikomboa sehemu nilikuwa nimebanwa.
Sawa sawa.
Kwa sasa na wewe kama unaona hali ni ngumu, umeamua kuuza baisikeli, babu ni fresh.
Ni sawa sawa.
Sasa hii baisikeli unauza shilingi ngapi?
Kwa kweli bei yake mimi sifahamu. Nilipewa na shirika fulani, sio wanalihitaji shirika.
Wale watu wa mashirika ya msaada kwa walemavu.
Au ndo bwana walinipa, bei yake mimi sifahamu. Kwa hiyo wewe ni mtu mzima.
Oh.
Angalia pesa inayofaa hapo utanipa tu, mimi nitashukuru. Yoyote tu naona
Sasa mheshimiwa, mimi nataka nikusaidie.
nitashukuru sana, nashukuru sana.
Lakini sasa pamoja na kukusaidia, cha kwako ndio kinakukomboa. Mimi nitakupatia shilingi 10,000.
10,000.
Alafu hii baisikeli hii sasa, hii sio baisikeli. Mimi tena nayo kwangu, maana mimi hakuna mtu mwenye maulemavu kama wako.
Sawa sawa.
Bibi takwenda kutumia, atakuwa na kakata pale nje. Bibi taenda kutumia kama kiti.
Ni sawa, hayo ni yako nyumbani kwako sasa.
Hamna shida mheshimiwa.
Sawa sawa.
Mimi nakupatia shilingi hapa 10,000.
10,000.
Kia 10,000.
10,000.
10,000. Sasa hivi mimi nakupatia, wewe ni ndugu yangu.
Ni kweli bwana, ni kweli.
Alafu umeibahatisha ilikuwepo yenyewe hii.
Bwana, nashukuru sana.
Hamna shida.
Asante sana ndugu yangu.
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida.
Bwana, nashukuru sana.
Hamna shida kabisa.
Asante sana.
Hamna shida.
Yaani ubarikiwe sana.
Sasa mimi nataka niwahi. Kwanza kuna shughuli pale nilikuwa namalizia malizia. Sasa mimi nadhani hivi sasa tuangalie. Ungenisaidia huyu ili tumkalishe pale. Ngoja tuangalie hiki. Mheshimiwa.
Usilie.
Tunamweka huku au hapa hivi?
Hapa tu ingia ndani.
Hapa hivi. Basi hamna shida. Hii miguu ndio imefariki. Sawa. Okay. Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza mheshimiwa. Baada hii shida. Hamna shida. Sasa mheshimiwa.
Naam. Bwana.
Mimi ngoja niwahi, kuna shughuli kule nilikuwa nimeacha. Hamna shida. Kama utapata shida nyingine, mimi nitamaliza.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Dadi. Pole sana, usilie. Maisha ndivyo yalivyo. Mimi mwenyewe nimetokea huko zamani. Sasa mheshimiwa, kwa heri bana.
Hamna, bye bye.
Hii baisikeli hii si itakuwa kama kiti mheshimiwa. Hii nakwenda kutoa hii. Haya bana, mimi naenda.
Usilie mdogo wangu, usilie. Nakuomba usilie. Twende kwa mama.